Asante sana. Cha kwanza nashukuru Mungu for the gift of life given to me. Sisi kama Simba Queens tuko set kwa mechi ya kesho. Kikosi chote kiko vizuri. Tuko na minor injuries, lakini tuko set kwa mechi ya kesho. Labda tunajua hii mechi inakuwa kama finali, lakini kama sisi kama Simba Queens kila mechi tunacheza tunajua kila mechi ni ngumu. Tunacheza Yanga Princess, wako na kikosi kizuri, wako na mwalimu mzuri, lakini ukitaki kuwa champion wa competition yote lazima uface kila timu, sio kucheza timu unasema hizi ni kubwa, hizi ni ndogo. Hamuna timu ndogo kwa ligi hii. Mwaka hii kila timu imebadilisha, wako na vikosi vizuri, lakini kwa sisi, mi kama mwalimu tactics zangu zinanisaidia. Tunajua tunakuja kwa hii mechi labda kucheza mechi mbili, lakini tulipoteza mechi ya kwanza nyumbani. Kwa hivyo ukipoteza mechi unajua uko na shida, ukirudi mazoezi unafanya kwa hiyo shida, you solve the problem. Sa si ndio tulifanya kwa problem yetu, na mechi ya pili tukashinda vizuri sana. Kwa hivyo mechi ya kesho haina shida, tuko set. Tunajua Yanga Princess ni timu nzuri, lakini na sisi pia tuko na kikosi kizuri.
Kocha, hii ni dabi yako ya kwanza kukutana nayo ukiwa kwenye ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite Tanzania. Unaingia namna gani na unawajua kiufundi namna gani wapinzani wako Yanga Princess?
Yeah, kila journey inaanza na step. Hii ni dabi yangu ya kwanza, lakini nimepata chance. Tulicheza nao kwa ile ya marafiki ya nyuma huko tulicheza na wajua, sio kusema totally sijui wachezaji wao nawajua, lakini kwa kila mechi attitude ya wachezaji ndiyo inaleta ushindi na tactics za mwalimu. Wakichukua tactics za mwalimu vizuri, unapata ushindi. Kwa hivyo hata kama unaangalia opponents mara 100 bila kuwa na attitude nzuri, huwezi kushinda mechi. Kwa hivyo naomba Mungu wachezaji wangu wakuwe na attitude nzuri. Labda tunajua tunaenda kucheza na timu ngumu sana.
Maswali kwa coach Sada?
Naitwa Sada Ngida, natokea Nipashe. Coach, unakutana tena na kocha Nkoma kwa mara ya pili. Mara ya kwanza ulikuwa Uganda na yeye alikuwa upande wa Simba na alikufunga mara mbili zote mlikuwa katika michuano ya CECAFA. Unadhani ushasoma mbinu za kocha ambaye mpinzani wako na umejipanga vipi?
Yeah, ukikutana mtu kwa competition ya wiki mbili, sio kusema unamjua sana. Kwa hivyo mi nilikosa hiyo mechi mbili, labda si tulikuja hapa ilikuwa mara ya kwetu ya kwanza kucheza kwa hiyo competition, lakini ni coach mzuri, na kwa hivyo kesho inaenda kuwa mapambano, sio dabe pekee, lakini mapambano ya makochi. Kochi Seba alikuwa kochi wa timu hii ya Simba Queens, anajua wachezaji vizuri, lakini mimi hata pia niko na tactics zangu. Wachezaji kama wanachukua hiyo tactics vizuri, tutashinda hiyo mechi.
Swali lingine?
Mwalimu, tayari mmeshacheza michezo kadhaa kwenye ligi ya wanawake na tayari mmeshaangusha point. Ukichukua pressure ya mchezo wenyewe wa dabi na namna ambavyo kumekuwa kuna ushindani kwenye ligi msimu huu, timu tofauti ukiacha nyie Simba Queens na Yanga Princess, unawatazamaje sasa mchezo wa kesho kama mchezo ambao unaweza kuamua chochote kuelekea kwenye ushindani wa nafasi za juu za msimamo?
Unajua hakuna mtu akudanganye, kila mechi unacheza pressure inakuwa upo, lakini your approach towards game hiyo inakusaidia. Hamuna mechi Mchezaji ama kikosi kinaenda kwa mechi nasema hii mechi imeisha. Pressure ipo, lazima umalize hiyo mechi kama unajimaliza, lakini kila mechi tunacheza tunajichukua kama cup final. Cup final ukipoteze mpira hamuna kombe. Sasa kwa hivyo tunajua kila timu ni ngumu. Ile ya mwaka jana imeisha. Sasa hii ni mwaka mpya. Kila timu inataka, waliona honors Simba Queens walipata kwa CECAFA na CAF Champions League. Sasa kwa hivyo kila timu inakuja inapambana, inapambana. Lazima na sisi tupambane. Mpira ya kesho tupate ushindi. Tuko na kikosi kizuri, tunaweza kupambana na kushinda hiyo mechi.
Hai.
Kuna wachezaji wote ambao kesho watakosa mchezo wa dabi hiyo kutokana na majeruhi au sababu mbalimbali? Na je, miongoni mwa wachezaji nadhani kuna mchezaji yoyote ambaye anaweza kawa pengo kubwa sana kwenye kikosi chako kusababisha kwamba pengine wakapoteza mchezo?
Yeah, sisi ndio tuko na minor injury. Leo hii kwa last training nitaconfirm mchezaji gani atakosa, lakini kwa hivi bado niko na minor injury na ngoja ripoti kwa kutoka doctor, then tafanya final decision after last training.
Sababu tunaona miongoni mwa sababu ambazo timu inapoteza kwenye mipira ile ya adhabu, hasa ya nje ya 18. Kwako mwalimu.
Si ndio nikwambia kama uko unacheza mpira ama umeshinda ama umepoteza, unakuwa na shida kwa hiyo mechi. Ukimaliza mechi, ukienda kwa mazoezi unafanya kwa hiyo department. Lakini sio kusema kama unafanya mazoezi kila siku itakuja kwa haraka haraka. Lakini labda naona kikosi changu tuna improve kwa hiyo sekta. Labda hata Morocco tulikuwa na mapungufu kwa ma strikers, lakini tunafanya kwa hiyo, lakini haiwezi kuja haraka haraka. Lazima itachukua muda mrefu, lakini naona tuna improve kila siku. Yeah.
Asante kocha. Swali moja la mwisho kama lipo kwa kocha kabla hatujampisha nahodha. Sawa. Coach, naomba upishane na dhidi ya Yanga Princess kwa niaba ya wachezaji. Tafadhali zungumza na mashabiki.
Cha kwanza tunamshukuru Mungu, tumefika hapa salama. Sisi kama wachezaji tuko vizuri, tumeshafanya mazoezi, tumejiandaa vizuri. Kila tulichoambiwa na viongozi wetu na mwalimu wetu tumekiweka kichwani. Kilichobaki ni kwenda tu kumalizia mazoezi ya mwisho leo na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Wako tayari kwa mchezo wa kesho? Kama kuna swali kwa nahodha. Yes.
Opah, mechi ya kwanza ya ligi mlipoteza dhidi ya JKT Queens, na miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu alivizungumza ni wachezaji kama mlikosa concentration kwa maana ya umakini na mlijiamini sana. Kesho mnaenda kucheza na wapinzani wenu wakubwa. Wewe kama nahodha, nini ambacho unazungumza na wenzako kwenye kambi kuelekea kwenye mechi ya kesho, kwa sababu pia una uzoefu wa kucheza mechi hiyo?
Cha kwanza tunakaa tunazungumza nao wachezaji, kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi ya kesho. Sio mechi ya kesho tu, ni mechi zote huwa tunazungumza. Kwa sababu kama mnavyojua sisi tulichukua ubingwa, tulienda CECAFA, tukaenda CAF. Kwa hiyo tunatamani tena kurudi kule. Kwa hiyo tunakaa kila siku tunaongea, tunajua nini cha kufanya na kupambana katika kila mchezo.
Swali lingine? Tuko vizuri au sio? Naam, tumalizie hapo swali la mwisho.
Okay. Opah, mnakwenda kwenye mchezo huo, kocha wa sasa wa Yanga Princess ni kocha wenu, anawafahamu vizuri, mmekuwa naye kwa muda mrefu. Hili mnalichukua kama changamoto ama mnalibebaje kuwa tunakwenda kupambana na mwalimu ambaye amewalea nyie tangu mkiwa?
Cha kwanza ni mwalimu wetu na anaijua Simba Queen vizuri na wachezaji wote anawajua. Tunamheshimu kwa hilo, lakini sisi pia ukijua tuna mwalimu mpya. Kwa hiyo kila mwalimu ana mbinu zake. Kocha kipindi yuko kwetu alikuwa na mbinu zake alitupa, na sisi sasa hivi tuna kocha mwingine, kwa Wachezaji tumebadili, tunachukua mbinu za kocha huyu kwa ajili ya kwenda kupambana katika mchezo wa kesho.
Sawa. Ninashukuru Opah pamoja na coach na tuwatakie kila la heri kwenye mchezo wa kesho.
Asante.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!